Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na shabiki wa Yanga Makawila kwenda kuzungumzia draw ya Simba ambayo imefanyika siku ya jana Qatar Doha. Mnyama Simba akipelekwa Misri kwa Al MASRY, timu ambayo waliwahi kucheza nayo miaka ya nyuma kidogo. Simba wakatoshana nguvu Benjamin Mkapa wakati wa enzi za Emmanuel Okwi 2-2, na kule nchini Misri wakatoka 0-0, Simba akaondoshwa kwa goli la nyumbani kwa ile kanuni ya goli. Makawila, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, niambie.
Mambo yanaenda?
Kabisa kabisa, kumekucha, sisi tunaendelea.
Bwana mnyama Simba amepangiwa na Mwarabu mwingine Al MASRY.
Barabara hii.
Barabara.
Yes, hii ni daraja la kuvuka kuelekea kwenye mafanikio ambayo Simba alikuwa wana kiu nayo kwa miaka kadhaa. Yes, wameshafika robo takriban 5 kama sio 6. Sasa nafikiri tena amu ya robo finali kwa mnyama haipo tena. Amu yao ni kutaka kuona wana improve kutoka hapa robo finali kuelekea nusu finali. Kwa hiyo jana mimi naona wamepangwa na ngazi ya kuelekea nusu finali. Hakuna shaka ni lazima umgeuze ngazi Al MASRY ili uweze kufika nusu finali.
Kwa hiyo unamaanisha Al MASRY ni mweupe kwa Simba?
Bila shaka yote kwa nafasi ambayo Simba anayo Afrika, lakini kwa ubora wa Confederation msimu huu kufikia hapa, manake hapo unaizungumza timu ambayo ina matokeo bora zaidi kuliko timu zote kwenye Confederation 2024 na 25. Watu wasije kalisahau hilo. Anafuzu kwa ugenini, anakuja kusimika ukubwa wake kwenye kundi akiwa nyumbani kwa ushindi wa mabao mawili kama sikosei, amefunga 2-0.
2-0.
Anakuwa ni timu ambayo imefunga magoli mengi na ni timu ambayo imekusanya alama nyingi. Kwa hiyo watu wasije wakalisahau wakati wanazungumzia Al MASRY. Hapo unazungumzia Simba ambayo kwa sababu yuko Tanzania, wewe unaletea mazoea, lakini ukienda kwenye rekodi za CAF Confederation msimu huu unaona ndio timu yenye matokeo mazuri kuliko timu nyingine yoyote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaizungumza Al MASRY ya nafasi ya pili ambayo imefuzu kwa utia maji, haiwezi kumzuia mnyama kwenda kwenye nusu finali.
Bwana, siku ya jana wakati ile draw imefanyika nikatembelea kidogo peji ya Al MASRY kuangalia maoni ya mashabiki wa Al MASRY wanazungumziaje kwa upande wao kupangwa na Simba. Bwana, katika moja ya comment ambazo nilikutana nazo kama sio 5 6, wote wanasema Simba ni timu ngumu, hivyo timu yao inatakiwa kujipanga sana kumkabili mnyama. Hilo ni kiuhalisia, iko hivyo kwa Al MASRY kuamini kwamba Simba ni timu kubwa hivi sasa.
Bila shaka yote, kwa sababu wenzetu wamekuwa ni watu ambao wanapenda kuheshimu zile rank za CAF zinavyowekwa pale, kwa sababu zile rank haiwekwi timu kwa sababu ya bendera ya rangi yake, sio, inawekwa pale kwa sababu ya kazi uliyofanya kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo Al MASRY wanajua kabisa kama Simba hapo juu kwenye renki na wao wanaona Simba wana ubora kuzidi wao. Unazungumzia Al MASRY ambayo imekaa misimu kadhaa bila kugusa katika nafasi ya robo finali, sio? Kwa hiyo msimu huu wao wanaona mafanikio kwa sababu wamefika robo, lakini ukija kwa Simba hii sio robo, sio mafanikio kwao. Wao wanahitaji kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo Al MASRY wana appreciate, yes, na mimi naungana nao. Simba ni timu kubwa sana kwao, lakini kwa sababu ya ratiba ndio ishapangwa hivyo, hawana budi kuikabili.
Kwa hiyo Al MASRY hawana cha kuchagua zaidi ya kumkabili mnyama akiwa na hasira kali zaidi.
Yes. Bila shaka yote, na mimi sio Al MASRY. Kama kuna watu ambao walikuwa wanasubiri Simba itolewe, wao ndio furaha yao, wataendelea kuchukia sana.
Bwana, kuna watu jana wakawa wanashangilia sana wakifikiria labda Simba angepangwa na Stellenbosch, lakini baada ya kupangwa na Al MASRY watu wakafurahi kwa maana ya watani wa Simba, mashabiki baadhi ya Yanga wakashangilia wakiamini mnyama Simba safari yake imefika mwisho. Una neno gani la kuambia hao?
Au sio watani. Basi kama ni watani hao watakuwa ni wale watani ambao ni wajinga wajinga. Maana ukisema watani wa Simba wananichanganya na mimi mwana Yanga. Kwa hiyo sasa hao wanakuwa kama ni watani ni wale wachache wajinga wajinga ambao siwezi kuungana na mtu ambaye anataka kumwambukiza mwenzie kufeli.
Kwa hiyo unawakataa bwana Makawila.
Ukishaka kumwambukiza mwenzio kufeli, maana yake kutakufanya na wewe ujisahau, usipambane ili kufika kwenye hizo sehemu ambazo mwenzio anafika. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye una appreciate, maana yake na wewe utataka kile chako kifanye iko ambacho mwenzio anakifanya. Kwa hiyo ni mashabiki wa aina hiyo siwaunge mkono. Hao ni mashabiki ambao wanaonekana hawana weledi na mchezo wa mpira. Hao ni mashabiki wanasema pumba. Unamzungumza mnyama ambaye tayari sasa hivi kwenye mashindano haya ya Afrika ameshakuwa unstoppable. Hasa kwenye nafasi hizi na hizi timu ndogo ndogo kama anazungumza Al MASRY, hasa Waarabu wa kutoka kaskazini ambao wanaonekana bado hawajawa majanti kwenye soka la Afrika. Mnyama hajawahi kumsumbua. Kumbuka msimu huu kwenye kundi la mnyama ashakutana na Waarabu na amefunga wote, wote amefunga.
Wawili. Na kabla hajaingia makundi akutana na Mwarabu mzito za Jalila Tripoli.
Na amefunga. Kwa hiyo unazungumza timu ambayo tayari mpaka sasa hivi kutoka mashindano haya yanaanza tayari imeshakutana na timu za kaskazini tatu.
3.
Na zote hizo mnyama kwa kukompea matokeo nyumbani na ugenini, mnyama anakuwa best bado.
Anakuwa best ni kweli?
Yes, kwa hiyo unaileta Al MASRY kutoka kaskazini ambayo pia nayo ipo kwenye level hizo hizo za timu ambazo Simba kacheza nazo. Kwa Simba ni unstoppable kwa hawa.
Kwa hiyo mnyama Simba safari ni kichapo tu kwa Waarabu.
Kwa Nasema hivi kwa neno la nyumbani kwa tunasema lingundu wangu.
Lingundu wangu.
Hiyo ni Kiingereza cha kusini kule. Maana yake lingundu wangu maana ni kitu ambacho kimeshindikana, ni wazungu wanasema unstoppable.
Kimakonde hicho.
Lakini na sisi tuna Kiingereza chetu kule kusini. Lingundu wangu maana yake ili kama wale mababe zamani, unajua zamani maisha zamani wale mbabe kijiji kizima anakuwa akizungumza basi watu wote kimya.
Lingundu wangu.
Kwa hiyo Simba mimi sioni kama hizi timu za kaskazini ndogo ndogo kama hii Al MASRY au si Pyramid ambazo zitaweza kumsumbua Simba. Simba anasumbuliwa labda na majanti wa soka la Misri kama vile National Al Ahly. Maana unazungumza huyu ni mshindani na ni timu ngumu kwa timu yote Afrika, lakini sio Waarabu wadogo wadogo. Mimi namuona Simba nusu finali na kama atachanga hata zake vizuri, kwa sababu msimu huu ana upepo na Waarabu, basi ndio msimu huu anakuwa wakande sana Waarabu wanakuja.
Bwana, na jinsi ilivyo kama mnyama Simba atachukua kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, manake Simba atakuwa amefanya rekodi ambayo haijawahi kuandikwa. Kwa sababu gani? Manake hivi sasa anaenda kucheza na Mwarabu.
Yes.
Akifika nusu finali Stellenbosch sidhani kama anaweza kumzuia Zamalek.
Ana asilimia pia za kukutana na Mwarabu.
Anakutana na Zamalek.
Unaona, nataka
Na finali bila shaka kule RS Berkane atatinga tena finali.
na kabla ya hapo maana yake unazungumza msimu huu tu Simba anakwenda kucheza na Mwarabu wa 4 kwenye mashindano ya Confederation.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni rekodi nyingine. Kwa hiyo kama atafanya, sioni kwanza kama Al MASRY atamzuia Simba. Simba anampa asilimia 99.999 za kufuzu kwenda nusu finali. Yaani asilimia ya Al MASRY kama unaiangalia ambayo unaweza kumpeleka nusu, labda uchukue mashine uichungulie, lakini kwa macho ya kawaida huwezi kuona. Sioni mimi Al MASRY akienda nusu.
Kwa hiyo Al MASRY lazima akubali kwamba Simba mnyama ni giant Afrika.
Na hiyo na huo ndio uhalisia. Hata yeye mwenyewe Al MASRY anajua hilo kwa nafasi alionayo. Manake watu wanaweka rekodi ya Simba na Al MASRY wakati Simba kwa nafasi ya 28, 27, 28. Sasa hivi Al MASRY anakwenda kukutana na Simba ambayo iko nafasi ya 7 Afrika. Hivi ni vitu vile ambavyo ni mbingu na ardhi. Simba ni ile ile, lakini sasa hivi unaona watu wametoka kusalia kwenye msikiti wa udongo na kusalia msikiti wa tofali.
Bwana,
Wako vizuri sasa hivi.
kwa uchache tuiangalie Simba ambayo iko chini ya kocha David Fadlu, akiwa na washambuliaji hatari kama Elie Mpanzu, Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua namba 10, lakini vile vile kuna winga huyu Kibu Dennis Prosper, bila kumsahau kijana wa maajabu Ladack Chasambi.
Yeah. Yes.
Safu hiyo ya ushambuliaji ya Simba ukikompea na backline ya Al MASRY, kuna usalama kwa Al MASRY wakicheza mechi hiyo ya kwanza kule nyumbani kwao kule nchini Misri?
Kama atafanikiwa kupata matokeo akiwa kwake Misri itakuwa ni bahati sana kwake. Lakini mimi naona hii Simba anakwenda kufuzu kwenye aggregate ya kushinda. Kama sio nyumbani na ugenini basi moja draw moja anakuja kushinda Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa
Bila shaka yote. Umemzungumza wachezaji wote, lakini mashindano haya sio ya Charles Ahoua, mashindano haya wala sio ya Chasambi, mashindano haya wala sio ya Mpanzu, mashindano haya ndio sehemu ambazo Kibu Dennis huwa anakumbusha wana Simba kama mimi nipo.
ya Mpanzu Kwamba yeye ni giant.
Yes, ukimwangalia kwenye ligi kuu rekodi yake sio mzuri, lakini kwenye mashindano ya kimataifa maana yake ni mtu ambaye, na hizi ndio sehemu ambazo huwa anachukua mioyo ya mashabiki wa Simba na kuiweka tena kwenye line yake.
Yeye ndo anafanya ubaya ubwela.
Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo Kibu Dennis sasa anatakiwa aendeleze pale alikoishia, na ikiwezekana msimu apambane afanikiwe kufunga magoli ambayo atakamfanya awe kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji bora, kama sio namba 1 hata kupata namba 3 sio mbaya kwa level yetu. Kwa hiyo mimi naona Simba kaenda kufuzu bila shaka, na wana Simba wala sio na wasiwasi, waendelee kuwa mtoli. Al MASRY ni moja kati ya timu ambayo sioni kama anaenda kumzuia Simba kwenda nusu finali. Kwa mahitaji ya Simba kuanzia wachezaji, mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba, sioni Al MASRY kama anakwenda kumzuia Simba Sports.
Wengi wamezungumza ambacho Makawila wanakisema kwamba kikosi cha Simba hivi sasa kinazidi kuimarika, na ukiangalia tangu eneo la golikipa unamkuta Pinipini Kamara ambaye ana clean sheet 15 hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini ukiangalia kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi amefanya vizuri sana katika mechi zote ambazo amecheza.
Yes.
Ameruhusu goli chache sana katika hatua ya makundi.
Yes.
Wanamwangalia kama golikipa ambaye Simba anaweza akapata bahati ya kuchukua kikombe hiki cha kombe la shirikisho. Hilo Makawila wanalizungumziaje?
Mimi naona hiyo nafasi hiyo ipo, nafasi hiyo ipo kwa sababu ukimwangalia Kamara hata mabao ambayo amefunga Confederation ni makosa ambayo mabeki yake waliyafanya kwenye central defense. Kwa hiyo mimi naona kama mabeki wa Simba watarudi na kukumbuka kwamba hii ni international game. Haya ndo mashindano ambayo yanafanya watu wapate soko. Na haya ndo mashindano ambayo Simba imeshiriki na kuwafanya wao wavutiwe kuja Simba. Sioni kama Simba wanazuiliwa na Al MASRY, na hata mechi ya nusu finali ya Zamalek. Zamalek wanaweza wakakumbushwa kile kilichotokea miaka kadhaa nyuma iliyopita. Simba hii ndio maana yake ya kwenda nusu finali baada ya kupita muda mrefu kucheza robo finali. Sasa namuona Simba akaenda robo finali, akaenda nusu finali na ikiwezekana finali kabisa, kwa sababu kile nchi namuona Simba hakuna timu inamsumbua inamzidi. Sioni timu inamzidi kwenye zile timu ambazo ziko Confederation. Kwa hiyo ukiangalia kwenye maeneo hayo na ukiangalia mahitaji ya Simba msimu huu, mimi nafikiri nafasi hii ni ya dhahabu na Simba Sports na uhakika asilimia 99.99 wanakwenda kuitumia na kwenda nusu finali kwa kishindo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na kwa watu wanaoibeza Simba hii ya Davis Fadlu akisema kwamba Simba hana ubavu wa kumuondoa Al MASRY kwenye hatua ya robo finali na kutinga hatua nusu finali.
Nawakumbusha tu kwamba usisahau kwamba Simba ndio timu yenye performance bora mpaka sasa kwenye mashindano ya Confederation mpaka hapa alikofikia. Kwa hiyo ukiangalia mbinu za Mwalimu Fadlu na kikosi cha Simba na wachezaji walionao, vijana walionao na kiu ya mafanikio wachezaji wao walionayo, sina shaka kabisa na watu wasiwe na wasiwasi juu ya hilo. Simba anakwenda nusu fainali 2024 2025.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Bila shaka yote Simba anakwenda nusu fainali 2024. Kama kuna mtu anabisha kujusa, yani tafute baada ya mechi hiyo. Tena sio mechi ya Benjamin Mkapa, mechi zinaanzia kule Misri.
Kule kule Misri.
Baada ya mechi ya Misri tukutane hapa tuje kuzungumza Simba Sports baada ya hiyo mechi.
Shukrani sana bwana Makawila.
Nashukuru sana.